Naitwa Dr. Kerumboti Lukumai kutoka katika hospitali ya Malolo iliyoko hapa Tabora Manispaa. Katika maadhimisho haya ya ushirika tuna banda letu hapa ambapo tunatoa huduma ya kupima macho, tunapima uzito na urefu, tunapima pia shinikizo la damu, blood pressure, na hata wale wa kisukari pia, wagonjwa ambao wanasumbuliwa na hilo tatizo tunawaona. Kwa siku ya leo tangu tuje tumewaona wagonjwa wengi ambao wamefika kuomba ushauri na kupimwa. Wengi ambao tumewaona mpaka sasa ni wale ambao wanasumbuliwa na shinikizo kubwa la damu, yani blood pressure, na baadhi wachache wa kisukari. Pia tumeona wengi na wanapokea huduma ya kupimwa macho, na wale ambao wanapatikana na tatizo wanapatiwa huduma ya miwani, na wale ambao pengine wanahitaji vipimo vingine vikubwa wanashauriwa kufika hospitalini kufanyiwa matibabu zaidi. Pia huduma hizi ambazo tunazitoa hapa tunatoa bure, yani kupimwa macho, kupima uzito, urefu pamoja na kupima shinikizo la damu. Kwa hiyo nikiangalia mwitikio, watu wamejitahidi kuja, si haba, lakini ninachoshauri tu ni kwamba watu wajitokeze, hasa fursa kama hii inapotokea ambapo huduma inatolewa bure, ili waje wafanye check up mapema, ili kama kuna tatizo ligundulike mapema, halafu wapate matibabu. Na kwa upande wa hospitali tumejitahidi, tunawasaidia wale ambao wamefika hapa, tunawapima, halafu wale ambao wanatumia dawa tunawashauri pia waendelee kuzingatia dawa zao, na wale ambao wanahitaji huduma zaidi tunawashauri wafike katika kituo chetu cha afya, yani hospitali ya Malolo, au hata kule ambapo wapo kama itakuwa vigumu wao kufika huko. Kwa maadhimisho haya ya ushirika naona kwamba yameleta tija, na kuna wapya na wengi ambao wamekuja wanaulizia kuhusu huduma ambazo labda wanaweza wakapata kwa bima zao, na tunawashauri wanafika, na wengi wameahidi kwamba watafika kituoni kwetu katika hospitali kuja kupata huduma. Kwa hiyo kuna tija kubwa sana, kwanza kwa hospitali, pia kwa serikali, kwa sababu hii huduma ambayo tunawapa wananchi, wapo ambao hawana uwezo wa kufika hospitalini. Kwa hiyo inatusaidia kote kote, hospitalini na kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla. Hapa pia tuna gari ambulance ya hospitali. Hatuko tu kwenye banda. Kwa hiyo tukiwapata wale wagonjwa ambao wana hali ya dharura ambayo inahitaji huduma ya haraka haraka, tunaweza tukamuingiza kwenye gari letu hapo la dharura tukamhudumia. Na kama atahitaji matibabu zaidi, tunamkimbiza katika hospitali yetu ili aweze kuendelea na matibabu. Kama nilivyosema, ambulance yetu ambayo ni hospitali ndogo hapa kwenye uwanja huu wa maadhimisho ya ushirika, kuna kitanda, kuna hii monitor ya kuangalia mapigo ya moyo, kuangalia damu, shinikizo la damu. Tuna pia hapo oxygen, ambapo kama mgonjwa atakuwa anahitaji oxygen anaunganishiwa hapo hapo. Kwa hiyo hapa ndio tunapotoa huduma ya dharura kwa wale wagonjwa ambao wanafika au wanapatikana na shida ya dharura. Kwa hiyo tunawahudumia hapa. Kwa wale ambao watahitaji matibabu zaidi ndio tunawakimbiza kuwapeleka hospitalini.